Habari, naitwa Nehemia Herman Kapama, ni mhariri wa matini mbalimbali katika lugha yetu adhimu ya Kiswahili, lakini pia ni zao kutoka Taasisi ya Taaluma za Kiswahili, Kampasi Kuu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na leo kupitia programu yangu ya Jicho la Kihariri nitakuonyesha baadhi ya makosa ya kiuandishi kupitia taarifa hii kutoka TFF, Tanzania Football Federation, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa Kiswahili. Nitaenda moja kwa moja kwenye changamoto hizo au makosa hayo ya kiuandishi kama ifuatavyo. Hapa iliandikwa shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu kwenye mabano FIFA hapa anasema limelisimisha wanachama shirikisho la mpira wa miguu la Jamhuri ya Kongo. Sasa hapa walikosea wakaandika limelisimisha, na hii silo neno sahihi, silo neno sahihi sanifu ama sahihi, ingefaa kuandikwa limelisimamisha, limelisimamisha na sio limelisimisha. Kwa hiyo hiyo au hilo lilikuwa ni kosa la kwanza katika taarifa hii kiuandishi. Lakini pia ukija hapa chini wanasema pia wanachama wa FIFA pamoja wanachama wao wanakumbushwa. Ukisoma vizuri hapo kidogo inatupa ukakasi katika kuelewa maana yake iliyokusudiwa. Yaani tukitumia sintaksia kidogo inakataa hapa kwamba pia wanachama wa FIFA pamoja wanachama wao. Hapa kuna kitu kidogo hakikuwa sawa, na kitaalamu kisintaksia, yani kimpangilio wa maneno faafu, ingepaswa kuandikwa pia wanachama wa FIFA wanakumbushwa kutokuwa na uhusiano wowote wa kimichezo na FEFCOT na kuendelea. Hiyo kidogo au kitaalamu ingekaa vizuri, ingekuwa iko faafu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya makosa ya kiuandishi ambayo yamejitokeza katika taarifa hii. Kwa hiyo ningeomba kama Mheshimiwa Ofisa Habari na Mawasiliano TFF, Mheshimiwa Clifford Mario Ndimbo angenipa nafasi pale TFF kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kwenye timu ya wahariri ili kuhakikisha taarifa za namna hii zinatufikia sisi wasomaji pasina changamoto hizi ndogo ndogo za makosa ya kiuandishi. Ninashukuru sana.